Sasa unakuja saa 7 unaletea mtoto mgonjwa, mimi ndio nimesana wewe. Peleka kwa pasta wako. Don't bring nonsense to me. Kama unakuja deliverance, prepare yourself. Uje jana ulale hapa at your own cost, ama asubuhi uwe hapa utafute Mungu. Sasa saa hizi hata haujaomba unaingia saa hizi. What is that? Mimi si pastor, mimi si bishop, mimi ni commander. Don't come here. Nitajibu hiyo kesi kwa Mungu. Na mtu aniletea matakataka, umegojekea huku, mimi si pastor wako. Why can't you come? Mimi si wale wa pastor wanatogoza watu huku. No. You must follow the bylaws. Mimi ni ex-prisoner. Na sitaki kusai. Mimi sitaki munipende. Munipende wapi? Munipende nini? This is not of my business. I'm said by God. Na kama uligojeka Mungu akiwa anakuona, ni hiyo kiburi mko nacho. Mimi si pasa yako, ulimzoea hivyo. Kama unakuja kwangu, jua unakuja kwa kisirani. Kama unakuja kwangu, you have to follow my order. I swear before God. If not, you'll go home empty. Mimi siji kutafuta kura. Naja ni kwa simama. Endo ukakae kule upigwe na baridi. Sogesha huku ije. Sogesha huku. Hata umweke kwa mvua anyeshewe kidogo asikie baridi. Amka. Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid.
Sijui kama wewe ulikuwa umefurahi, umecheka kwamba baba huyu ambaye alionekana akiwa kanisani kwa Pastor Ng'ang'a akiwa amelala, na sio peke yake, hata yule mama mwingine pia ameonekana akiwa amelala, alafu akamtandika kibao. It's like a pastor anaweza ikawa kwa mtazamo mwingine kwamba unalalaje kanisani, mahala pa ibada, mahala ambapo tunakwenda kumheshimu Mungu, kumimina mioyo yetu mbele za Bwana kwamba sasa Bwana bariki haja za mioyo yetu. Lakini je, unafikiri hii ni sawa? Kwa sababu watu wengi leo wamekuwa wamekaa mtaani 5 years, mtu yuko mtaani haendi kanisani. Ukimuuliza kwa nini huendi kanisani, moyoni mwake kuna uchungu. Unafikiri huyu angekuwa ndugu na jamaa yako ya karibu. Hii ni sawa ama sio sawa?
The Spirit Show.